Tulianza hili zoezi la kwa maana ya maandalizi ya mradi wa bonde la mto Msimbazi muda kidogo, na ili mradi uweze kutekelezeka, maanake kuna baadhi ya vitu inabidi vifanyike. Mojawapo ni kuhamisha watu ambao wako kwenye lile eneo la bonde, na tumefanya hilo zoezi kwa ufanisi mkubwa sana. Tulianza zoezi hili toka mwaka 2022 na tulipata watu takriban 2592 ambao ndio walikuwa kama waathirika wa bonde zima pale, na katika hao tuliofanikiwa kuwapata kwenye daftari la fidia na kupata idhini ya mthamini mkuu wa serikali walikuwa ni watu 2329, ambao kati ya hao waliolipwa mpaka sasa ni 2102 wamelipwa fidia zao. Na sababu za hawa waliobakia ambao ni 227 waliobakia na kutokulipwa ni sababu nyingi. Wengine wana migogoro yao ya kifamilia, wameshindwa kukamilisha taratibu zao za ndani za mirathi au za makubaliano yao wenyewe, lakini pia kuna ambao hawakujitokeza tena baadaye. Kwa hiyo kutokana na hilo waliolipwa ndio hawa ambao nimesema 2102. Lakini pia kuna watu kama 184 ambao wao waligoma kusaini baada ya kuwa tumeonyesha ile fidia ambayo inatakiwa kulipwa, wao waliona fidia ni ndogo, hawakusaini. Lakini kuna wengine 186 ambao wao kwa bahati mbaya au sio bahati mbaya, lakini tulishindwa kuwafikia kutokana na mazingira yalivyokuwa. Yaani kuna sehemu ilikuwa ina hali mbaya kiasi kwamba wale valuers walishindwa kwenda kufikia zile nyumba zao, na nyingine zilikuwa na matope mengi na lakini pia katika hao 186 kuna wengine ambao hawakuwepo kabisa. Unaiona nyumba lakini muhusika humpati. Na kwa hiyo sasa hivi toka Jumatatu tumeanza zoezi la kuhuisha daftari la fidia kwa maana ya wale hao watu 370, wale 184 ambao walikuwa wamegoma na hao 186 ambao hawakuweza kupatikana. Baadhi mpaka sasa hivi wameonekana kupatikana na tayari timu yetu ipo site inafanya kazi. Kwa hawa 184 ambao walikuwa wamegomea zoezi, kwa maana kugomea fidia, kiwango cha fidia, timu na yenyewe inafanya kazi kwa ajili ya kuhuisha daftari. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwisho wa mwezi huu wa pili daftari litakuwa limefikia mthamini mkuu wa serikali kwa ajili ya kuidhinisha na tuweze kuendelea na malipo. Lakini kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa aliwajulisha wananchi kwamba Mheshimiwa Rais amewafikiria wale ambao wana kwenye swala zima la ardhi. Nadhani kuanzia leo wataanza kuona pesa zao kwenye account zile za milioni nne nne, sababu tumeshawasainisha mikataba wote walio hawa 2102 ambao tayari wameshalipwa zile fidia za properties zao, tayari tumeshawasainisha mikataba ya zile milioni 4, na kuanzia leo wataanza kuona pesa zikiingia kwenye akaunti zao. Tulikuwa tumewaambia wao wenyewe kwa nafasi zao wabomoe zile nyumba, kwa sababu kuna baadhi wanaweza wakafaidika na baadhi ya vitu. Yaani wakati wa kubomoa ni rahisi, mtu anaweza akaondoka na bati zake, akaondoka na madirisha. Kwa hiyo tulikuwa tumewapa hiyo option ya wao kubomoa wenyewe. Lakini baada ya kuwa tumekamilisha zoezi la milioni 4 hili, nadhani ndani ya wiki mbili zijazo tutaanza sisi wenyewe kubomoa kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kubomoa wenyewe. Lakini tuliwapa hiyo option ili wasaidie pia kupata materials mbalimbali ambazo wangeweza kuzitumia sehemu ambayo wamezipata kwa ajili ya ujenzi. Mpaka kufikia kwenye tarehe 15 mwezi wa 3 tutakuwa tumekamilisha kwa wale wote ambao wamekubali Na hawana malalamiko tena mengine yoyote. Sasa hivi tupo kwenye hatua za kutangaza tenda kwa ajili ya kupata wakandarasi wa ujenzi wa mto pamoja na ujenzi wa daraja. Kwa upande wa daraja tayari tenda ilishatangazwa. Nadhani wako kwenye hatua za mwisho za ununuzi wa kumpata mkandarasi na mtaalamu mshauri wa usimamizi wa ujenzi wa daraja. Kwa upande wa mto na yenyewe ni mpaka kufikia mwisho wa mwezi huu wa pili tutakuwa tumeshatangaza hizo kazi. Kwa hiyo tutatangaza kazi kwa ajili ya kumpata consultant wa kusimamia ujenzi, lakini pia kumpata contractor wa ujenzi wa mto. Kwa hiyo kazi zitaenda kama tulivyokuwa tumepanga hapo mwanzoni. Kazi kubwa ambayo sasa hivi tunataka kuanza nayo kwa haraka ni ujenzi wa depo ya BRT pale Ubungo Maziwa, na yenyewe tunaitangaza mwezi huu ili tuweze kuibomoa ile iliyoko pale Jangwani. Waliolalamikia watu wa Suna ni wale ambao walibomolewa zamani. Sasa katika hili inabidi tuwe wote tulielewe kwamba mradi unachokwenda kufanya ni kulipa wale tu ambao wanaathiriwa na mradi. Sijui kama unanielewa. Kwa mfano unataka kujenga barabara, umekuta kuna nyumba iko mbele inazuia ujenzi wa barabara. Hiyo ndio utakayoilipa ili uweze kujenga barabara. Sasa kama kuna nyumba ambazo zilikuwa zimebomolewa zamani na hazizuii mradi, umekuta pale kuna nyumba 2592. Hizo ndio ambazo zinaathiri ujenzi wa mradi na ndio zitakazolipwa. Haya mambo mengine ya zamani yaliyotokea hayaathiri ujenzi wa mradi. Kwa hiyo ni wao kufuata taratibu nyingine za kushughulikia kupata haki zao, lakini sio kupitia mradi.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.